Tusimame tuombe. Baba yetu na Mungu wetu ketie mahali pa juu mbinguni, tuna kila sababu ya kurudisha sifa, utukufu na heshima mbele zako. Tunashukuru kwa kuwa pamoja nasi masaa haya tunapokuja mbele zako. Tunakuomba Roho wako Mtakatifu akae pamoja nasi, akatuongoze kwa mapenzi yako, sio mapenzi yetu. Masaa haya tunamweka Mama Ulio anapokwenda kupanda kwa somo la kaya na familia. Tupatie masikio ya kuelewa, ya kusikia maneno yako na kuyaishi. Tunaomba tukiamini utakuwa pamoja nasi, ni katika jina la mwanao Yesu Kristo, amina.
Bwana Yesu asifiwe. Habari za tangu jana. Mungu ni mwema. Tunaendelea na masomo yetu ya malezi ya watoto. Jana niligusia kwamba najua kuna wengine wanajiuliza wakwao wamekuwa inakuwaje. Huko pia tutagusa. Tuendelee kwanza na malezi ya watoto hawa wadogo. Niliishia pointi ya kwamba hakikisha mwanao ana mahitaji yote ya msingi: malazi, chakula bora kulingana, mavazi kulingana na hali ya hewa. Wazazi wengi hawajui lishe ya watoto. Yeye aliambiwa tu mtoto anakunywa lishe, basi hiyo lishe. Anampa uji asubuhi, mchana, jioni, asubuhi, mchana, jioni, na anasema mwanaye anakula lishe. Unampa chakula cha aina moja. Na wengi tukisema lishe, anasaga ile lishe, anaweka na karanga ndani yake. Karanga usichanganye nayo kwenye lishe ya mtoto unapoenda kusaga, inaota fangasi mapema na hivyo inatengeneza sumu kwa mtoto wako. Viko vyakula vingi, jifunze, muda wetu hapa hautoshi, jifunze. Kuna vyakula vya kwa ajili ya brain ya mtoto, akili ya mtoto, kwa ajili ya ngozi, mifupa, hivyo. Kwa hiyo jifunze vyakula vya mtoto. Si usimpe tu uji asubuhi, mchana, jioni, hiyo sio lishe. Kwa sababu ubongo unalishwa kwa chakula, kwa kile unachotazama na kile unachosikia. Kwa hiyo tengeneza watoto wako tangu wakiwa wadogo. Ikiwa hutaweza kutafuta, nitakapo katika mashauri nikikaa utanifuata. Usiwalaze watoto wakubwa na wadogo pamoja, marufuku. Watoto wa miaka 5 unawaweka na watoto wa miaka 10 na wanalala pamoja. La, usifanye hilo kosa. Utaniuliza sasa nitawalaza wapi? Sina mahali pengine. Omba Mungu akupatie ili uwe na mahali pa kulaza watoto wako vizuri. Usiwalaze watoto na wageni, ile tunayoita mwiko, mwiko kabisa. Hairuhusiwi kabisa. Haijalishi huyo mgeni ni nani. Ni kaka yako tumbo moja mama, ni mdogo wako wewe baba. Vijana wengi wameharibiwa na ndugu, walimu wengi wanafahamu hizo siri. Vijana wale walioharibika hawaharibiwi na mtu yeyote wa kwanza, huwa ni ndugu nyumbani. Fikiria unampa chakula anakula analala kwako, lakini anaharibu watoto wako. Kama nyumba yako haitoshi, chukua watoto wageni wanapokuja, walaze chumbani kwako. Kama huyu mgeni ana akili zenye akili, ataona hii nyumba haitoshi, maana wenyewe wanalala na watoto. Kama ana akili ataaga haraka. Wafundishe watoto wako kutulia nyumbani kupitia tabia yako wewe mama. Usiende kwenye sherehe, kila sherehe wewe unaenda, hata zile za mtaani ambazo hukualikwa, usiende. Wafanye watoto wako wawe watu wa heshima tangu wadogo. Sherehe iko nyumba ya pili, hawakualikwa, wasiende. Unatengeneza mwanadamu wa heshima tangu mdogo. Tulia nyumbani. Watu wenye heshima hawaendiendi mahali ambapo hawakualikwa. Tunasoma Samueli wa kwanza 1 na fungu la 22, tunakutana na habari za Hana. Hana alitulia nyumbani, hakwenda mahali, akisubiri mtoto wake akue amwachishe kunyonya, ndipo atoke aende naye wapi? Kule Jerusalem. So ukiwa na mtoto uko katika kipindi ambacho Kinahitaji umakini. Kuna mambo ili uwe na malezi bora ni lazima uyaangalie, uyaache. Safari zisizo za lazima usiende. Mara nyingi nikikuta mtu ana mtoto mchanga na anasafiri, huwa namuuliza unaenda wapi? Naenda kusalimia. Unaendaje kusalimia na mtoto mchanga? Wao ndio waje wakusalimie. Kuna magonjwa si lazima watoto wako wapate, mafua, kukohoa, sio lazima. Tulia nyumbani na mtoto wako. Wale wanaofanya kazi, wale wenye biashara, nenda kwenye biashara, nenda kazini, moja kwa moja rudi nyumbani. Mungu ataona kwamba wewe unajali malezi na hivyo atakusaidia kwenye kulea. Kuzurura na mtoto mwiko. Kuna watu wanaenda kwenye sherehe na watoto wadogo, yale maspika makubwa ukumbini na umebeba mtoto. Sijui kama kuna watu wanafikiria vizuri. Unaenda kufanya nini na mtoto? Siku hazigandi, miaka miwili unamwachisha kunyonya, utaenda na wewe kwenye sherehe ukimwacha nyumbani. Wakati unanyonyesha mtoto, tulia. Sikumbuki nimesafiri nafikiri nikiwa na watoto wadogo mara mbili tu. Tena ni misiba tu ya lazima. Kabla mtoto wako hajatoka nyumbani, mkague. Mkague. Kuna wamama wengi sana, na Roho ananiambia wengine wako hapa. Mtoto anaenda shule, zipu imeharibika, nyumbani ana mama yake, sketi kifungo hakuna, mtoto amefunga na pini, na nyumbani kuna mama. Mtoto mchafu anaenda shule. Mimi huwa mtoto akiwa mchafu sana namuita mzazi. Mzazi akija, oh, unaona kumbe ndio maana. Sasa mimi mtu yuko sekondari, mimi ndio nimfulie. Si swala la kumfulia, swala la kufundisha tangu akiwa mdogo. Mkague mtoto wako. Mtoto mchafu mchafu huwa akili hazimo, hawezi kuwa na akili, kwa sababu kuwa smart inamsaidia mtoto kisaikolojia kukaa sawa. Mkague mtoto wako. Wazazi wa siku hizi ni wa ajabu sana. Anachojali nacho mtoto akienda shule 500, 500. Hatengenezi uji nyumbani watoto wanywe, huo muda hana. Anachojali yeye ni 500 ya kwenda nayo shule. Kwa hiyo mtoto akitoka tu nyumbani, watu mbili wanakaanga mihogo, ananunua ile mihogo. Hivi huyu mtoto anayenunua mihogo ya kukaanga na mafuta ya mwaka juzi, hapa zitakuwa sawa? Eh? Hamna. Lakini nyumbani kuna mama, na Biblia inasemaje? Mke mwema huamka kabla haujaisha usiku. Zile sifa za mke mwema za Mithali 31. Huwapa watu wa nyumbani mwake chakula. Wako wa baba hapa kila siku wanaenda kazini na njaa, na nyumbani yuko mwanamke. Tena anajitahidi awe mtu wa Mungu. Uende salama baba. Aende salama baba wapi? Wakati we mwenyewe hujataka aende salama. Unawezaje kuacha mtoto wako atoke nyumbani hajala? Wako wapi wale wa mama? Unapooza uji, unapooza uji, haya kunywa. Unapooza uji, unapooza mpaka wa mtoto wako yule mkubwa, haya kunywa uende. We mama, we unayenisikiliza mwenye hiyo tabia, Bwana akuponye hiyo akili, maana hiyo sio akili ya kawaida. Anatokaje mumeo na njaa? Wanatokaje watoto wako na njaa nyumbani? Kagua wanapolala watoto. Wakakagua. Kuna wazazi haingii chumba cha watoto. Watoto wanalala kitanda kimoja watatu, na mmoja ni kikojozi. Kwa hiyo unakuta yule kikojozi anachora ramani ya Tanzania, ramani ya mkoa wenu, ramani ya kule kwenu Manyovu, mpaka kijijini kabisa. Mkojo unachora ramani, mashuka yanapalia, watoto wanalala. Mama hana mpango na baba. Niliwaambia wazazi wenye malezi bora, watoto wako hawajalala, mmemaliza ibada, wanapoenda kulala unaenda nao, unapanda nao, unawaambia habari tamtamu za Yesu mpaka wanasinzia, unawawekea neti, unatoka. Awe baba awe mama, ndivyo watu wenye akili wanavyolea watoto, na hivyo mnakuwa marafiki na watoto wako. Wafundishe watoto wako wizi mwiko. Wizi, wezi wote huwa wanajifunza nyumbani. Jifunze, wafundishe watoto kuchukua kitu cha mtu. Hapana. Mnapita kwenye mwembe wa mtu na maembe yameanguka, toa somo. Kumbuka kila siku tangu mtoto amezaliwa, kila unachofanya ni somo. Unamuonesha maembe, unaona haya mwanangu wewe, haya maembe si yetu, yameanguka lakini si yetu. Tukiokota hapa tumeiba, kwa kuwa si ya kwetu.
Kuchukua kitu cha mtu dhambi, mwanangu. Mungu wetu hapendi, mnayapita. Lakini kuna wazazi maembe kama hayo anaokota, anamwambia okota, okota. Umepita mahali nyumba ya mtu mkaa umemwagika nje, mnaokota na mtoto. Unamfundisha kuiba hapo. Nyumbani shilingi 500 500, 200 200 ziweke tu. Jikoni ziweke. Wazizoee. Hawa watoto watazoea, hawataiba pesa yako, na akija mgeni mwizi mtamjua. Wanapoenda shuleni, kama unawapa nauli, usimpe pesa kamili. Fundisha kitu fulani ambacho mimi nilijiambia nitafundisha watoto wangu, maana mimi sikuwa nacho. Mimi nikiwa na pesa inaniwasha mpaka nitumie iishe ndio moyo wangu. Nikasema hii tabia mbaya kabisa. Mungu nisaidie nitengeneze uzao wangu kinyume. Kwa hiyo unampa mtoto kama ni nauli, nauli 200 kwenda 200 kurudi. Ninyi ambao sasa hivi wa 200, sisi tumelea watoto nauli 100 100 100 kwenda. Mpe shilingi 1000. 200 kwenda 200 kurudi, zinabaki 600. Mwambie 200 ndo tu tumia, urudishe. Mtoto kule shuleni kama anaweza kuhold ile pesa ya baba au ya mama, na kuna visheti, kuna vitu vyote, ice cream, akiweza kuzuia hiyo pesa asiitumie, hiyo ni tabia unatengeneza kwa mtoto, na mtoto wako atakuwa na nidhamu ya pesa. Kijana wetu wa pili akiwa pre-form 1, siku moja nikasema mimi ni msahaulifu. Kwa hiyo kama nimebeba pochi hii leo, kama ina pesa, kesho nikibadilisha mle sizitoi, nasahau. Sasa nikiwa sina pesa nakusanya pochi na search napata. Lakini siku hiyo nimesha search. Sasa sina. Nikasema leo sina hela. Yeye akaniambia, ananiita Dota, Dota, unataka shilingi ngapi? Nikamwambia sasa na wewe una hela gani dadi na wewe? Unataka shilingi ngapi Dota? Nikamwambia bwana achana na mimi, mimi sina hela. Akaniletea 28,000. Wakati ule zilikuwa nyingi. Nikamwambia dadi umetoa wapi? Akasema ni zangu. Zako ndio umetoa wapi? Akasema sikia mama, baba ananipa shilingi 1000. Ananiuliza nauli shilingi ngapi? Namwambia 100. 100 kwenda 100 kurudi zinabaki ngapi? Namwambia 800. 1000 mara tano siku za shule nimepewa shilingi ngapi? 5,000. 200 mara tano ni shilingi ngapi? 1,000. Kwa hiyo 5,000 ukitoa 1,000 inabaki ngapi? 4,000. Hakutumia hata sumni, zote alizihifadhi. Kwa nini? Nyumbani kwao kuna a well organized man anayeamka asubuhi kuwapikia wale washibe waende. Halo. Ndio maana nawaambia namshukuru Mungu kuwa mwanamke. Kuwa mwanamke ni upendeleo kutoka kwa Mungu. Usiwe mbinafsi, muandae mtoto wako kwa kazi ya Mungu kama alivyofanya Mama Samuel. Usiwe mbinafsi. Alimuombea mtoto wake kabla hajampata, na alipompata alimlea kwa kutetemeka. Kuna wazazi akipata mtoto mmoja tu au ana watoto wa kike watatu, wa kiume huyo mmoja tu, anamlea kama yai, au ana wa kiume wote wa kike mmoja, analea kama yai mpaka anaharibu. Niliwakumbusha habari za Yokebedi. Fanya kama mama Yokebedi. Mfanye mtoto wako akiwa mikononi mwako ajitambue yeye ni nani kabla hajatoka. Usiache kumwadhibu mtoto anapokosea. Tunasoma Mithali 23 fungu la 13. Usimnyime mtoto wako mapigo, maana ukimpiga kwa fimbo hatakufa. Usiache kumchapa mtoto wako. Mithali 29:17. Mrudi mwanao naye atakustarehesha, naam, atakufurahisha nafsi yako. Mithali 13:24. Yeye asiyetumia fimbo yake humchukia mwanawe, bali yeye ampendaye humrudi mapema. Hata mithali yetu ya Kiswahili inasema samaki mkunje angali mbichi. Mithali 19:18. Mrudi mwanao kwa maana liko tumaini, wala usiikaze nafsi yako kwa kuangamia kwake. Mithali 22:15. Ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto, lakini fimbo ya adhabu itaufukuzia mbali. Anamaanisha nini? Walimu wanafahamu.
Kwamba kazi ya adhabu ni kutoa tabia mbaya iliyoko ndani. Sasa wazazi wengi hapo ndio mnakosea. Wazazi wengi wanakosea hapo. Anapiga mtoto kama nyoka. Anapiga mtoto akiwa na hasira. Lakini tunatakiwa kufanyaje? Usitandike, usichape mtoto wako ukiwa na hasira. Zingatia, usimwadhibu ukiwa na hasira. Namba 2, usimwadhibu bila kujua kosa lake. Usimwadhibu mtoto kama hajajua kosa. Mnakaa unamwambia. Yaani mimi nikifundisha hivi na rifaa kule, mnakaa unamwambia kosa lake, na wakati huo ulishamwambia labda kabla. Unamwambia kosa lake mpaka mwenyewe alijue lile kosa. Kama anajua kusoma, mpe asome, mfunulie asome. Wangu nilikuwa namwambia hebu soma hapa wameandika nini? Ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto, fimbo ya adhabu itaufukuzia mbali. Ehe, soma hapa wameandika nini? Mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mpumbavu mzigo wa mamaye. Unataka kuwa mzigo wangu mwanangu? Kwa hiyo unasemaje? Basi nchape tu, kalete fimbo nikuchape. Mimi natafuta fimbo mwisho miaka 5 labda. Utaenda kutafuta we fimbo ulete, ukiwahi nisamee na kusamee, ili nikufundishe msamaha wa mbinguni. Na ukimsamee mtoto wako leo, kesho akikosa au kesho kutwa, usimkumbushe na lile kosa la juzi. Unatengeneza, hiyo ni tabia unatengeneza kwa mtoto. Niliwaambia kila unachofanya ni tabia kwa mtoto. Ndio wale watu wa vinyongo, ndio wale waume na wake ambao wana diary za mioyo. Alikuja babangu, nimempikia dagaa. Alikuja, ni kwa sababu ya vile alivyolelewa. Ukimsamehe mtoto usikumbuke tena lile kosa. Ndio malezi yako hivyo. Akileta fimbo chapa. Wa kwako ukimtuma fimbo analeta, anakimbia, si ndio? Na mwingine ukimchapa na kurushia mawe, si ndio? Umejishusha thamani mkalingana na mwanao. Na kinachokuponza unakijua? Mdomo. Unasema na mtoto kama unasema na mtu mzima mwenzako. Akina baba, hiki sijui kama hapa nimekisema, hebu kisikie. Mke wako akizungumza, usizungumze, never ever. Na akinuna akikaa kimya usizungumze pia. Si bure Biblia inasema ishini na wake zenu kwa akili. Mwanaume ambaye mke wake akizungumza na yeye anazungumza, unajua anachofanya? Anachukua authority yake 50% anampa mkewe. Kwa hiyo wanakuwa kwenye level moja. Ndio maana wanaume wengi wanajibiwa na wake zao. Hivi mwanamke unawezaje kumjibu mumeo? Mwanaume kweli? Akiongea muache aongee. Ndivyo wanawake tuko hivyo. Usipojibu, sasa mwanamke anajiuliza, ananiwazia nini? Mbona hasemi? Usikute ataniambia kesho niende kwetu. Mbona hasemi? Lakini wababa wengi na wao mke anasema na yeye anasema, usiseme. Baba, rudisha heshima nyumbani ulioipoteza. Kama kadhalika na mama, kama una binti, binti yako akisema usiseme. Kama amekasirika anasema mwache aseme mpaka mwisho. Hakuelewi, kwa hiyo unabaki kwenye heshima yako. Kumbuka ya kwamba ukimwahidi mtoto kuwa utamwadhibu, hakikisha unafanya hivyo. Hilo nalo kosa jingine ambalo wazazi wanafanya. Wewe ukifanya hivi nitakuchapa. Mtoto anafanya wala hachapwi. Kwake hilo ni tofali kwenye ujenzi wa tabia yake umeweka kwamba sio lazima maneno yote uwe unasema yanatimia. Kwa hiyo unatengeneza kama mwanadamu kaajabu, umetengeneza wewe. Unamwahidi kwamba ukifanya hivi nitakuadhibu, adhibu. Mwadhibu hata kama anaona kuwa ana haki na alichofanya ni sahihi, lakini wewe mzazi unaona kwamba si sahihi, adhibu. Kumbuka kuwa adhabu si fimbo tu. Adhabu sio fimbo tu peke yake. Adhabu ziko nyingi. Kwa kosa ulilofanya leo utashinda humu ndani, utatoka nje kucheza. Hiyo kwake ni adhabu kubwa sana. Ninatoka na wenzako, wewe utabaki hapa nyumbani. Adhabu sio fimbo tu. Na kuna wale wamama wako kama nyani. We, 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 kutwa nzima mpaka jioni imefika mara 20. We, we. Hapo utengenezi kitu. Tafuta kafimbo, mtoto achapwi kila dakika. Anazoea.
Mimi watoto wangu tulikuwa marafiki sana, tu marafiki sana mpaka sasa. Lakini wakiwa wadogo nakumbuka, kwa sababu nimewalea mwenyewe na baba tu bila lea. Nakumbuka nilikuwa nainama chini, wanapanda mgongoni, tunajificha jificha. Lakini nikikasirika kwamba sasa wakati umefika wa yeye akalete fimbo, unakuta jasho inamtoka humu, anaogopa. Lakini ni rafiki zangu. Haya, msilale bila kupatana. Alifanya kosa, umemwadhibu. Mtakaa wawili tu mzungumze hilo kosa. Na nikumbushe wale wazazi wenye huu mchezo, mtoto aliyekosa mmoja na anamjua, anamsema, anawasema mbele ya wengine wote, humu ndani kuna wezi, humu ndani kuna tabia ya wizi, sitaki kabisa. Wakati wale watatu si wezi. Kwa hiyo wale watatu najua wanawaza nini? Ha, kumbe wenzetu pesa zikikaa ovyo, kumbe wanachukua. Mimi tu ndio huwa sichukui. Unatengeneza tabia nyingine. Yule yule aliyekosa kakae naye, na kwa kufanya hivyo pia unaweka heshima ndani ya mtoto. Usimwadhibu mtoto mkubwa mbele ya wadogo zake, au mbele ya watu wengine, watoto wenzake. Unamshushia heshima ili utengeneze awe na heshima, ajiamini. Basi usimwadhibu mbele ya wengine. Kila jioni ng'oa mbegu na magugu yaliyopandwa na yule adui. Aliona akasikia mabaya. Jioni ni wakati wa baba na mama kung'oa zile mbegu kupitia neno la Mungu. Ng'oeni hizo mbegu. Ndio maana tunasisitiza nyumbani kuwe na ibada, mfundishe watoto wenu. Tafuteni muda wa ninyi watu wazima kujifunza muongozo wa kujifunza lesson wa Biblia. Watoto muwe nao vipindi vyao, muwafundishe. Tunasoma Mithali 18 na fungu la 21. Neno la Mungu linasema hivi: mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Uwezo wa ulimi. Chunga mdomo wako, usimnenee mtoto wako mabaya. Ulimi unaumba, na shetani anapola lile neno ulilolisema, analifanya kuwa kweli kwa mtoto wako. Pia nikawakumbusha ya kwamba usimpe mtoto wako jina lolote eti zuri, jina refu kama treni, maana yake nini hujui. Unapomuita yule mtoto unamnenea kile kitu kuwa Debora, Debora, hatimaye nimekuwa kweli Debora. Ujue maana ya jina la mtu. Jina la mtu huwa linafanana na yeye. Mimi nafanana na jina langu ni nyuki. Unataka nini kwa Debora? Manundu au asali? Eti mtu mwenye shughuli nyingi, Debora. Kwa hiyo hakikisha jina la mwanao unalijua. Ninyi mnaoendelea kupata watoto, tafuta maana nzuri ya jina. Mwite mtoto jina zuri, jina lenye maana nzuri, baraka, amani. Majina napenda kule kule kwetu huko, majina yote yana maana wanayoitana watoto. Baba na mama, shirikianeni katika malezi. Akina baba wengi kwenye malezi hawazingatii, anasubiri kuja kumlaumu tu mkewe. Biblia inasema katika Waefeso 6:4, akina baba waleeni watoto wenu kwa maonyo na adabu. Baba, pata muda wa kucheza na watoto wako, na hiyo ndio salama. Niligusia hapa kwamba wazazi wengi, watu wengi wanapozeeka, hasa wanaume, wanakuwa wapweke, hawana urafiki na watoto kwa sababu hawakujenga urafiki tangu watoto wakiwa wadogo. Usikubali baba kushtakiwa kosa na mama na wewe umwadhibu mtoto. Usifanye hivyo kamwe, usifanye hivyo. Wakina mama wana huo mchezo sana. Wamama, yaani mtoto wako leo, yaani alivyofanya huyu mtoto, tusipomchezea huyu, tusipojiangalia hata tuaibisha. Hey, baba na wewe na stress zako za kazini na kwenye biashara, fimbo iko wapi? Chapa mtoto. Mtoto akishachapa huwa anaenda kwa nani? Alafu mama anamwambia maneno haya, pole mwanangu, mi wanakwambia babako mkali, unaona sasa. Mama anafanya fitina kati ya baba na mtoto wake. Baba yeye hajui kwamba hiyo ni fitina, lakini ni fitina kwake. Kwa hiyo mtoto anajua libaya ni baba, mama safi kabisa. Usifanye hivyo. Hiyo nguo uliyovaa hiyo, babako akikuona shauri yako. Babako yuko sebuleni, pita kule nyuma.
Akina mama wanawekeza, mara nyingine wanawekeza kijinga, kwa sababu ni ujinga, mtoto atakuharibikia. Mama, mtoto amekosa, shughulika naye. Baba akija hata ukimwambia akae tu na kumshauri mtoto, lakini asiingie tena kwenda kumchapa mtoto, hapana. Baba, kwa wale watoto ambao wameanza kusoma, pata muda baba, nenda naye mtoto shopping, akaone mnavyonunua vitu. Mtoto akifika la 4, aandike vitu vyote anavyohitaji, alafu mpe pesa. Unaweza usinielewe. Wale wavulana wetu wale kuanzia la 3 anaenda kufanya shopping yeye. Ehe, unahitaji nini? Shika pesa, nenda kanunue. Kakate kitambaa ukashone. La 3 tu, darasa la 3 anakwenda anafanya hivyo. Anavyoona pesa zinavyotoka, anajifunza kitu mtoto. Usiende kumfanyia shopping toto liko kidato cha 4, cha pili, cha 3, wewe ndio unaenda kufanya. Mtoto hajui uchungu wowote, na hata akifika shuleni hajui uchungu wa nyie mnavyoteseka. Muache na yeye aone. Baba na mama, mkae chini, watoto wenu wajue kipato chenu mnakokipata. Ina maana kubwa sana. Watoto wafahamu kwamba ninyi kipato chenu mnakipata wapi kwenye hiyo biashara. Watembelee kwenye hiyo biashara, waone mnavyofanya, wataiheshimu. Kwa nini wenzetu Wahindi biashara zao hazifi? Ndicho wanachofanya. Sisi wa kwetu biashara hata kama ilikuwa kubwa, baba akifa na biashara inafanya nini? Inakufa. Watoto hawakujifunza. Sijasema umruhusu aende akakusanye pesa, maana anaweza asisome, lakini ajifunze kile kitu, aone mnavyofanya kwamba pesa mnapata wapi. Baba, nenda na watoto wako. Watoto kama ni wa kiume, baba, pata muda wa kuwaogesha watoto wako. Ogesha watoto baba. Kitoto ambacho tayari kina kuanzia miaka 5, ogesha hata mpaka miaka 10. Siku moja moja mwambie njoo nikusugue mwanangu mgongoni, ufiki mgongoni. Na wakati wa kuoga masomo yaendelee. Kitoto kina miaka 5, 6. Kuna umri wa mtoto anamwamini mzazi 100%. Ndio maana Mungu anasema tuwe kama watoto, tumuamini kama watoto wanavyoamini wazazi wao. Hapa ndani kukiwa giza, giza kabisa na ni usiku, ukimweka mtoto pale juu, ukimwambia jirushe ni kudake, anafanya nini? Lakini wewe ungesemaje? Ah, we siwezi kuruka. Onesha tochi uko wapi? Huwezi kuruka. Mtoto anaruka. Kwa hiyo mzazi, hakikisha unafanya hivyo. Fanya mtoto wako akuamini kabisa. Nendeni mwende, aende akaoge, muogeshe mtoto wako, mwambie hiki nini? Kichwa. Kina kazi gani? Aseme. Na hizi nini? Nywele. Nywele zina kazi gani? Anaweza ashindwe kujua nywele zina kazi gani, mwambie shuka. Hiki nini? Macho. Macho yana kazi gani? Unamwambia. Hiki nini? Pua. Pua zina kazi gani? Unamwambia, sivyo? Unakuja hii nini? Shingo ina kazi gani? Unamwambia. Unashuka hapa, hiki ni nini? Kama ni kabinti mama unakaambia, na wewe siku moja utakuwa mkubwa kama mimi, utakuwa na yatakuwa makubwa, utanyonyesha mtoto wako. Haya hatuoneshi kwa watu. Mimi ushawahi niona nimeonesha watu? Hapana. Shuka. Hiki nini? Baba mwambie mtoto wako hiki nini? Aseme kazi yake, aiseme. Atakwambia kazi yake ni nini? Kojo. Na wewe ndio utapata nafasi ya kumwambia. Usimuoneshe mtu yeyote, ni dhambi. Msomee mafungu. Bahati mbaya wazazi wengi hawajui Biblia. Hiyo ndio shida. Sasa utamsomea nini mtoto wakati wewe mwenyewe hujui? Msomee Biblia, inasema usichungulie utupu wa mtu. Malezi sio kama sisi tunavyofikiri. Ni kujitoa na ufahamu. Yaani unalea kabisa, unakusanya, unalea. Unamwambia hapa hiki nini? Haya makalio kazi yake. Hapa katikati kazi yake nini? Kutoa uchafu. Ehe. Mtu yeyote asikufunue na akakwambia kitu zaidi ya hivi, ni dhambi mwanangu. Wazazi wangewaambia watoto wao yanaingia hapa na hayatoki. Kwani wewe mwenyewe si unakumbuka maneno ambayo mama yako alikwambia? Yametoka? Hayatoki. Lakini wamama wa sasa hivi na wababa, huo muda hamna. Tuna muda wa hapa tu. Sawa? Wakati wa kunyonyesha mtoto, Ni wakati muhimu sana kwako kwa kutengeneza tabia ya mtoto. Mtoto aliye makini, mtoto anayefanya jambo likakamilika kwa umakini. Unaponyonyesha mtoto, wamama, mtoto akinyonya anaangalia wapi? Usoni. Anatafuta nini? Anatafuta bond, upendo ambao haupatikani kwingine isipokuwa kwa mama. Ndio maana hata mwanaume mkubwa akijikwaa anasemaje? Mama. Hakuna kama mama. Sasa wamama wengi ananyonyesha mtoto kamwachia mwenyewe yuko hivi kama taira. Na mtoto anamwangalia mama, mama hayuko na yeye. Kwa hiyo unatengeneza kama mwanadamu kahovyo. Mwanadamu ambaye anaweza kufanya mambo mengi ya ovyo na wala azingatie hata masomo. Usisahau kule shuleni kama mwalimu ni mwanaume atakuwa kama baba yake. Kama ni mwanamke kama mama yake. Alimheshimu mama yake. Mama yake alikuwa na muda na yeye hana, na shuleni atafanya hivyo. Wewe usifanye hivyo. Wakati wa kunyonyesha mtoto wako, kaa utulie. Kama unapika ipua, kaa chini utulie. Unamwangalia tu, unatabasamu na kumpetipeti mtoto wako. Hivyo tu. Na hii utaweza tu pale ambapo unamnyonyesha mtoto kwa umakini. Kuna wazazi mtoto akilia hata kama nepi imeloa, yeye anampa nyonyo. Mtoto akilia nyonyo. Hatufanyi hivyo. Na bahati mbaya anachompa anampa huku, dakika tena mtoto anampa huku. Unajua unachofanya? Unampa kitu kile kile, maji. Mwanzoni mtoto anaponyonya ni maji. Ziwa lile lenyewe lile hujampa mtoto. Ukimnyonyesha hili ana njaa anyonye kweli mpaka uone amenyonya. Sawa sawa wazazi. Hakikisha kwamba baba na mama mnakuwa na muda nao. Tafuteni muda na watoto wenu. Huku kwenu ninyi kuna ziwa, ndio pwani yenu hiyo. Nendeni mara moja moja, nendeni huko mkakae na watoto, mchezee michanga. Baba ukirudi una kavulana kako ka miaka 3, miaka 2, mwaka, mtoe nje na lori lake ulilomnunulia, jaza mchanga mle kwenye lori, alafu aone mtoto, alafu afanye mwenyewe. Michezo inafanya mtoto akili yake ikue. Sasa wale wazazi ambao hawawapi watoto michezo yoyote, wanafunga akili za watoto, ndio wale wanaoangalia mambo yasiyofaa. Hakikisha unawapa watoto wako michezo. Nikisema michezo, kama huwezi kununua mpira, mpira wa soksi huwezi kutengeneza ili mtoto wako acheze. Nunua kwa wainjilisti, huwa kuna vitabu vizuri sana zile puzzles. Nunua puzzles, mtoto anapopanga anatengeneza akili yake. Jitahidini. Mama una nguo kama zote, viatu wanawake kama vyote, mtoto hana mchezo hata huu. Alafu unasema sisi wengine watoto hawa jamani, wewe ndio una shida. Sikia, mtoto anaombewa kabla hajatungwa kama nilivyosema. Alafu anapotungwa unaanza kumlea baba na mama akiwa humu ndani. Baba, kazi yako wakati wa malezi mtoto akiwa hajatoka bado huku nje ni kufanya mke wako awe mwenye furaha daima. Usisahau mtoto kule ndani analia na anacheka, eh? Kwa hiyo mama ni lazima ujilazimishe kufurahi kwa ajili ya mtoto wako. Baba, mfurahishe mkeo. Ungependa ule nini leo? Ukirudi letee ndizi ya kuchoma. Wa mama, ujauzito huo unataka biriani? Unatakaga pizza? Ha? Kandizi kakuchoma kenye pilipili. Si ndio hivyo eh? Baba lete ile furaha ya mama inaingia kwa mtoto. Hakikisha unapapasa tumbo la mama, unasema na yeye, unamwambia mnavyompenda na mnavyosubiri atoke. Baba, busu tumbo la mama, mwambie na kusubiri utoke. Katarusha mateke, kanacheza, kanafurahi. Ukitoka huku nje mtoto anakujua. Kuna wababa hapa, siku moja nikija hivi, kama sio hii tu kwamba nimekuja tu juma la kaya na familia, tutafanya. Baba wote wenye watoto wadogo wabebe watoto wao hapa mbele. Mtoto atalia kama amechinjwa. Hajamzoea baba. Baba, cheza na mtoto wako, ndio makuzi. Na ukicheza na mtoto, mtoto anakuwa karibu na wewe, kwa hiyo atakwambia mambo yake. Wazazi wengi ni wakali bila sababu. Kesho tutaangalia watoto wakubwa. Tafadhali mzazi, usiwe mkali bila sababu.
Hata kama wewe ulilelewa hivyo kwa ukali namna hiyo, ulilelewa hivyo na ukakua, kwa sababu zamani na sasa ni tofauti. Sasa hivi mtoto ukimfanyia ukali, kuna watu kule nje wanamsubiri ili wamfanye kwamba wamuoneshe wanampenda. Na yule mtu mtoto anayemuonesha kwamba anampenda, akimwambia chochote anafanya. Mfanye mtoto wako akuamini wewe tu. Mimi na baba na mume wangu, watoto wetu wakiwa wadogo tuliwaambia mimi na baba tu ndio tuna majibu. Mkiwa na swali lolote njoo muulize kwetu. Na walikuwa wanauliza maswali, hasa yule mkubwa wa kwanza mpaka masikio yanawasha. Akipata neno lolote anakuja kuuliza kama lilivyo. Na unapata nafasi sasa ya kumfundisha mtoto wako. Kwa hiyo anakuwa salama. Akina mama nyewe wa .com, kaeni mtulie, mlee watoto. Hauelewi uchungu mtoto akipotea ulivyo, huelewi. Hauelewi. Watoto wasipokaa sawa, baba na mama huwa wanagombana. Baba huwa anamwambia nani? Mama. Mitoto hii kama wajomba zao. Hivi kwa nini wa baba wanasemaga kama wajomba zao? Kwa nini kama sio kama baba zao wakubwa au wadogo? Na hivyo mtagombana na mumeo, hamtapendana. Watoto wakistawi, wazazi huwa mnapendana zaidi. Wababa wako hivyo. Ukiacha watoto wapotee, na mama una jukumu kubwa zaidi. Wewe ndio unabeba miezi 9, unakuja kumnyonyesha huyu mtoto, miaka yote ya mwanzo uko na yeye. Huwa unamwambia nini mtoto asikie? Unamwambia nini? Huwa unasema kitu gani kwake? Yale maneno unayotumia, hayo ndio yanadhuru mtoto. Akina baba wengi hapa ndio wamekosea na kuharibu uzao wao. Jinga sana wewe. Wewe una akili, wewe unaweza nini wewe? Wewe huwezi kitu. Hilo neno ni sumu kuliko unavyofikiri. Mtoto kila akikaa tena wa kiume asa, mimi ni mjinga. Mimi siwezi kitu chochote. Kama siwezi kitu chochote, basi hata mtu wa aina yake akimwambia I love you sawa, maana mimi siwezi chochote. Anaweza. Usimwambie hawezi kitu chochote. Wape kazi na uzikague. Na kuna tabia unatakiwa uijenge. Umempa mtoto vyombo kuosha, kavikague. Unajua faida ya kukagua? Ukikagua na ukaona dosari, hapa sabuni haijatakata, atakuwa akiosha anajikagua mwenyewe. Ndio wale amekuwa mkubwa, yuko kwenye ofisi fulani, kazi yake ni safi, maana alishafundishwa kujikagua. Kwa hiyo kazi yoyote anayofanya anajikagua. Wewe unaona watu wengine wakubwa wazima, hata akifanya kazi kama amefanya mtoto. Mfuatilie mtoto wako, hayo ndiyo malezi. Muda wangu umeisha, na kesho tutaendelea bado na malezi ya watoto wakubwa, kwa sababu najua kuna watu mioyo yao inavuja damu, watoto wamekuwa afanyeje? Usiogope, Mungu wetu ni mwaminifu. Wewe mwenye watoto wadogo, ninaposema wadogo, wale PF kushuka chini, fanya nao urafiki. Kuna siri nyingi ziko huko wazazi hamjui. Siku ukijua utakufa. Na wako tayari kumwambia mtu yeyote anayewaonesha tabasamu. Wanakuambia kila kitu wala hawafichi. Ukimuuliza baba anajua, baba hajui, mama anajua, mama hajui. Kwa nini? Hawana muda, wanatafuta pesa. Tafuta pesa lakini zitakuliza. Mungu atubariki kwa jina la Yesu, amina. Hivyo hivyo mlivyokaa tuombe. Baba yetu mwema wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa kipindi hiki. Asante kwa kutupatia uzao. Baba, tusamehe tulipojikwaa katika malezi, tusamehe. Tawala mioyo ya watoto wetu. Watoto wetu wanapokuwa na pendo lako likuwe mioyoni mwao. Tunajikabidhi mikononi mwako, tukikabidhi uzao wetu mikononi mwako kwa jina la Yesu, amina.
Haleluya. Naamini tumebarikiwa na Mama Urio anaendelea kuzigusa familia zetu, kugusa watoto wetu, lakini namna bora ambavyo tunaweza wazazi kuwalea watoto vizuri ili kutengeneza kizazi kizuri cha hapo baadaye. Ni mshukuru sana Mama Urio, amekuwa mbaraka mkubwa kwetu. Wakati Penueli wanakuja hapa, watatupatia wimbo mmoja, na mara baada ya wimbo huo tutapata wimbo mwingine kutoka kwa Praise Team, na mara baada ya hapo tutaelekea katika ibada ya jioni ya siku ya leo ambayo italetwa kwetu na Mchungaji Paul Semba ambaye Mungu amemtumia vyema hapa katika kanisa la Kirumba.